Baadhi ya watoto waliorejeshwa shule kutoka katika ajira hatarishi migodini wameiomba serikali iwachukulie hatua kali za kisheria watu wanaojihusisha na utoaji wa ajira kwa watoto ili kuwapa fursa ya kupata elimu.
Wakizungumza na waandishi wa habari katika shule ya msingi Nyarugusu mkoani Geita, watoto hao wamesema kuwa kutokana na ajira hizo wengi wao hujikuta wakikosa elimu, jambo linalochangia kukwamisha jitihada za serikali za kutokomeza ujinga.
Mimi mwenyewe ni kijana ambaye ninahitaji kusoma na wale walio katika ajira hatarishi wanahitaji kusoma. Ninaomba wazazi na serikali ipige vita marufuku sehemu za ajira hatarishi.
Kazi nilikuwa nafanya ni kazi ngumu, mfano kuponda mawe, kubeba mifuko mikubwa. Afu hata nilipokuwa nikupata kuugua kikohozi na homa mara kwa mara.
Mwalimu mkuu wa shule hiyo Peter Kitagina amesema wanalishukuru shirika la Plan International kupitia mradi wake wa kupinga ajira hatarishi kwa watoto baada ya mradi huo kuwaepusha watoto wengi na ajira hizo ili waweze kuendelea na masomo.
Hapo nyuma ilikuwa ni tatizo kubwa, ilikuwa linaathiri sana, lakini kwa sasa hivi limeshapungua kwa kiasi kikubwa. Naweza tukasema kwamba sasa hivi ni kama halipo, kwa sababu hata ukiingia kule machimboni uongozi wa kule umeshaweka sheria.
Meneja wa Plan International Gresham Kweyamba amesema pamoja na mafanikio hayo, mradi wa kupinga ajira kwa watoto umefanikiwa kuzijengea uwezo wa kipato kaya maskini kwa kuzipatia mikopo ya ujasiriamali chini ya ushirikiano wa shirika la Codet na Neliko.
Lengo la mradi huu kama nilivyosema hapo awali ni kwamba inajenga katika msingi wa kulinda haki za mtoto, sana sana haki ya kuhakikisha kwamba mtoto analindwa na kuondolewa katika manyanyaso yanayobana haki zake.
Tangu mradi huo ulipoanza kutekelezwa mkoani Geita, watoto zaidi ya 12,000 wamefanikiwa kuondolewa katika ajira hatarishi na kwa sasa wanaendelea vizuri na masomo ya elimu ya msingi. Henry Kavirondo, Channel 10, Geita.